Bwana, inakuwaje washikaji kwa mimi Tizo leo na Tizo Media bwana, kapita TV, Vani TV bwana, yani TV ziko nyingi sana. Tuko katikati ya Talentos Beach Resort Likoni, Zama Zao Fest ambayo leo tuko na mwamba ambaye yani ndiye mhusika mkuu tuseme bwana, ama ni kati ya wale wahusika wakuu kwenye ama behind Zama Zao. Inakuwaje kakaangu?
Niko fresh mwanangu.
Uko fresh kabisa au sio?
Mzuka kinoma noma.
Anasema ni Zama Zao Festival
Mzuka kinoma noma. Yaani hapa fresh barida.
au sio?
Fresh.
Ndio.
Bwana Robi, labda tuambie tu siku ya leo mwanangu, yani unajisikiaje mzee?
Ndio.
Leo ndo yani leo imefika yani.
Happiness. Rejuvenated. Yaani niko vizuri. Umenielewa? Kama unavyoona. Si lazima nikueleze, as you can see.
Au sio?
Na haja kueleza mengi kweli.
Haina haja.
Yes.
Labda basi unajua kama pale watu sasa wanatazamia kuona labda ile lineup mzee, ile lineup ya wasanii ambao wana perform. Tuoni kwa ile kwa haraka haraka unaweza kupata wengine labda sasa tunyoshee maelezo, anaanza nani ama nani atahusika.
Line up bwana ni hivi. Line up bwana ataperform Susumila, ataperform Chikuzee, ataperform Escobar, ataperform Senior Baby, ataperform Cannibal, ataperform Kingston, ataperform Sheba Kings, ataperform Jakugas watu wa simu, umenielewa? Rude Boys wataperform. So line up ni wewe ukija hapo utajionea mwenyewe line up ikoje.
Au sio?
Yeah.
Bwana, vita vya mtandaoni kwamba oh, wanakuja tena uone kwamba labda utaoshwa kulingana na ile show ambayo ilifanyika last week ile ya Magwaya pale Gold Stars.
Goni Stars ile. Basi tuitaje baba.
Lazima tuitaje ni Gold Stars, au sio? Sasa upande wa Robi, mwanangu umejipangaje kuua hiyo?
Eh.
Angalia wale kuna watu wanaingia pale.
Bro, ni saa 6 sasa hivi na show mmesema inaanza saa 3.
Ni sasa ngoja jibu swali nimekuuliza, ngoja na watu
Watu hawajajaa.
Unaona watu wanaingia wale.
Ehe.
Umeuliza swali gani?
Show ulisema inaanza saa 3.
Eh.
Sasa hivi ni saa 6 inaelekea sijui saa ngapi.
Au ulinikoti vibaya.
Ehe.
Ulisemaje?
Nilisema show inaanza saa 4. Nikisema kuanza saa 4 haimaanishi performance inaanza saa 4. Wewe umeona show iko off. Wewe unaonaje?
Sawa, haiko off.
Si inaendelea?
Ehe.
Au uone au nyota pia nikwambie.
Naona baba.
Sasa unauliza swali gani?
Sema ameruka ile swali tumemuuliza ameliruka.
Swali gani?
Show unajipangaje leo kufunika show ya Magwaya?
Mimi sishindani na Magwaya by the way.
Si kushindana naye bro. Hatu tuseme unashindana naye. Unajua wewe ulikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Magwaya
Sasa haya. Haya. Haya, sikiza, haya nyota sikiza. Ati najipangaje kumfunika Magwaya?
Eh.
Ah ah, hatuambiani mabaya. Mimi Magwaya alikuwa anamuombea sana.
Au sio?
Nataka uniambie kitu.
Eh.
Magwaya alikuwa na stage kama ile?
Mimi sikuenda huko sijui.
Ah, sasa mmeanza kusaidi, umeanza kulemea upande mmoja.
Sawa.
Jibu swali ninalokuuliza.
Acha Robi nikwambie, sawa. Magwaya, ngoja kidogo pia wewe ngoje.
Ah, ngoja kwanza.
Hatuko redioni hapa.
Haya.
Eh.
Umemshinda Magwaya na stage, umemshinda na setup haya matenti
Eh.
Kabisa.
yote. Watu waliokuja hapa wameng'ara kweli kweli.
Sound, taja sound pia.
Umemshinda sound, lakini watu bado
Wale ni wanyama wale pale. Wale pale kando.
wale ni kidogo
Bado show ianza,
Kidogo tena.
ukilinganisha.
show imeanza.
Imeanza.
Umeona performance hata moja?
Sawa, hamna. Wacha tungoje hiyo mida alafu tutaongea.
Hamna. Bila shaka sasa unaona hapo umemaliza, lakini si ndio?
Lakini hongera mwanangu, umemshinda vitu vingi.
Na show haijaanza. Sasa sikizeni, niwaambie.
Eh? Eh.
Hii ndo tofauti ya kuorganize show kubwa na kuorganize show za vichochoroni.
Eh.
Umenielewa?
Ya Magwaya sasa hivi.
Kitu cha kwanza unachofaa kufanya, unahakikisha kwamba wasanii wanaokuja kuperform wako vizuri.
Eh.
Azini umewalipa kabisa. Nyinyi ni wanahabari lakini hamjafuatilia.
Haya, fununu zasemaje?
Mumejua wasanii walilipwa hela ngapi?
Ngoja, ngoja.
Hatujajua, tutasikia tu fununu.
Hata hapo ulituambia umelipa shilingi ngapi Susumila, umelipa shilingi ngapi?
Ah, sasa nani? Nani?
Susumila umelipa shilingi ngapi?
Mimi sitakwambia Susumila, mimi nataka wewe ukamuulize yeye nimemlipa hela ngapi.
Haizi sema bro.
Kwa nini hawezi sema?
Haizi sema, haizi.
Sasa mimi nakwambiaje?
Eh.
Eh?
Mimi fununu nilizipata kwa hiyo show nyingine.
Eh, walipwaje?
Mimi kitu ambacho sitaki ni wasanii wachukuliwe low.
Eh.
Maanake msanii anafaa apewe hela, aridhike yeye ndo aje kuperform kwenye show.
Kwa hivyo unakwambia KO aliperform bure bwana.
Kamuulize.
Ama Echo.
Kamuulize.
Sawa, kwa hivyo wewe ulisikia alilipwa pesa ngapi kweli?
Ulipo nini?
Goni Stars wasanii.
Wewe wacha kuniuliza maswali ya kinafiki nawe nyota wakati unajua kila kitu. Wewe si unajua nilipo hela ngapi?
Mimi sijui bro, mimi sijui walai sijui bro.
Basi kaulize wasanii. Mimi labda niombea nilipewa.
Basi tuambie.
Haya, umbea ulipewa, fununu zasemaje?
Eh.
Ha?
Fununu zasemaje?
Za chini za semaje?
Ha?
Za chini za semaje?
Za chini ya carpet zasemaje?
Eh?
Walipo shilingi ngapi? Walipo shilingi ngapi?
Au sio? Eh?
Eh, za chini chini. Tuambie tu.
Ana hela yule. Anahangaika na anahangaisha wasanii yule. Ana hela, kamwambieni. Kamwambieni bado.
Eh.
Aje pole pole, ana hela, anahangaisha wasanii. Mimi siwezi kumuita msanii kama Eko. Msanii mkubwa kama Eko. Eko bro.
Eh.
Eko. Umpatie chini 10,000 Eko.
Alipewa ngapi kwa hiyo?
Eko umpatie chini 10,000.
Alipewa hela nyingi.
Ngapi?
Sitakwambia, lakini yeye peke yake ndo alipewa hela nyingi. Wakitumia kigezo kwamba amekuja na bandi. Lakini Ricky Melodies na Eko nani mkubwa? Niambie wewe, Ricky Melodies anahiti wapi?
Pwani.
Pwani. Eko anahiti wapi?
Afrika Mashariki.
Nijibu, usinyamaze, nijibu. Wewe umetaka nikwambie ukweli? Nijibu. Ricky Melodies na Eko nani mkubwa?
Unajua wasanii wawili tofauti na
Bango na msanii wa
Tofauti yao nini?
Bango sasa wasanii wote.
Oh, kwa hiyo tunatofautisha miziki sasa.
Wale wana mashabiki tofauti. Wale mashabiki tofauti.
Basi sawa. Diamond kwa Ricky Melodies ni mdogo kwa sababu Diamond anaimba muziki mwingine na yule anaimba bango. Si nataka niseme hivyo?
Sema hivyo sasa.
Kwa hapo niko sawa sasa.
Watofautisha kihivi.
Hapo sasa niko sawa.
Watofautisha kihivi.
Sasa nawaambiaje? Eko kulipwa chini 10,000 hiyo ni kumuua yule kijana. Nyota yake inang'ara.
Sasa uko sure vipi alikuwa? Uko sure hivi.
Wewe nyota unaona mimi mwehu nini?
Mimi sio nyota.
Kwa hivyo alikuwa ngapi?
Yule jamaa anahangaisha wasanii. Unaona? Anahangaisha wasanii. Awaite wasanii waje wakae mahali awapate dozi la maana. Sisemi mimi nimetoa hela. Binafsi hawa wasanii wangu uzuri. Wasanii wote wanaoperform kwenye ile tamasha, wao ndio walionifuata kwamba Robi, tuandae tamasha kama hili ili kurudisha industry na kurudisha game. Now they were very much ready hata kuperform bure. Lakini mimi nikaona nampandisha Susumila pale, nampandisha bure kwa nini? Umeelewa? Lakini Mishi Mboko bwana, Mheshimiwa Mishi Mboko mbunge wa Likoni. Huyu kijana anaimbaje hivi? Umeelewa? Radio Kaa bwana, Radio Kaa. Huyu hao tunawaimbishaje? Tuangalieni hata kama ni kitu, lakini sio kitu cha chini ya 10,000. Umeelewa? Ni kuwaua huko, si kwa support, ni kuwatumia. Yes, alikuwa na sponsors. Muulizeni sponsors wake walitoa hela ngapi. Sisi tunajua kutafuta ma sponsors. Huwezi kwenda kutafuta sponsor na wiki. We mweu nini? Labda awe ni huwezi kutafuta sponsor na wiki.
Mimi nitakuwa na
Kwa show gani ile?
Mimi nitakuwa na copyright.
Imenishinda setup.
Tosha mapema.
Tosha, tungoje show.
Copyright. Robi tosha, tungoja show.
Eh?
Tosha, tungoje show.
Mimi angalia Captain Nyota. Nataka muelewe nyote mnaonitazama. Mimi nimeplay part yangu. Nimetangaza show niwezavyo. Jana nimefanya road show, nimetangaza kwa radio niwezavyo. Tusilinganishwe kwa wingi au uchache wa mashabiki. Tunaangalia ubora wa industry. Je, tumetengeneza matamasha ambayo wenzetu nao wanayatengeneza kama wao au tunajidunisha? Wasipokuja hapa si Robi Dalaz. Si kwamba naruka. Hamjaniona nikitangaza.
Nimekuona.
Wasanii hawajatangaza wenyewe.
Natangaza sana.
Sawa. So wasipokuja tuwalaumu wasanii kwamba hawakuja. Wasipokuja tunalaumu mashabiki wa Mombasa kwa sababu wao ndio ambao hawaja support muziki wa nyumbani. Na mimi sijawahi kumwombea Magwaya afeli.
Asante.
Unaona, mimi nilikuwa namuombea kwa sababu yeye akipata watu kule, kina Eko anapata hela hawapati. Sasa mimi nitamwombeaje Eko asipate hela? Mimi ni mdau kwenye muziki bwana, mimi ni presenter. Mimi na support kila mtu. Umeelewa? Kwa hiyo Eko akipata na mwingine akipata. Kwanza nawaalika maorganizers kibao waje tuandae events kama hizi. Hatutoshindana na mashabiki, tutashindana na namna anavyofanya event. Hususan kama ni event ya Pwani. Usiniletee event ya kina Rayvanny, sitaki. Event ya kina Rayvanny iko na Ziki Media, unajua? Kama wao wanaweza kumpatia milioni 2 Darasa afanye video, kuorganize event watafanyaje? Umeelewa? Kama wanaweza mpa Otile Brown milioni 3 za kufanya video, kuorganize event kwa ni nini?
Kitu kawaida sana.
Kitu kidogo. Niletee msanii wa Mombasa umtengenezee stage kama hii. Nikusifu. Na next time akinitafuta yule kijana mwambieni nitamzalilisha.
I wish Magwaya aje hapo.
Hawezi kukanyaga hapa. Hawezi kukanyaga.
Akija mfano.
Mwambieni Magwaya tunahitaji show za kueleweka.
Ongea naye hapo, ongea naye, ongea naye.
Tunahitaji show za kueleweka, show za kimataifa. Stage kama hii. Umeelewa eh? Wasanii walipo vizuri. Umeelewa eh? Kina Captain Nyota sasa hivi wanakwenda kung'ara. Mimi hawa nyinyi mmekuja hapa. Na kwa sababu nyinyi pia nanyi saa zingine mna unafiki. Ngoja kwanza.
Ah, unafiki gani?
Sisi kama wewe,
Tumalize hapa story
Ngoja.
sisi kama
unafiki.
Ah, ngoja.
wewe, sisi kama wewe.
Ah, sasa nataka kusema kitu.
Unafiki gani bro?
Ah, kwenye event ya kina Magwaya mlipewa chakula.
Kwa sisi kwa chakula bro.
Hatujapewa chakula.
Ah, mlipewa chakula.
Mimi sikuwepo.
Hapa mimi nitawasimamia chakula, mtakula.
Mimi sikuwa bro.
Ah, hapa mimi nitawasimamia chakula. Alafu nyinyi
Sikumaliza show.
Mtasema dada sio. Mpaka nyinyi mpo. Mpaka watu wa media mimi nimewazingatia, maana ninajua madogo anakuja.
Wana njaa lazima wale.
Au sio? Watu sasa mtashutije vipi bila kula?
Bwana saa Robi, tumeshukuru. Tumeshukuru kwa muda.
Ngoja show.
Tungoje show bro.
Acha kuongea mengi.
Na
Show inafana baba mdogo ndo angalia kwenye gate pale kuna magari yamepaki.
sawa.
Urongo.
Sawa, haina noma.
Angalia watu wameongezeka.
Sisi tunachukua matukio yetu, tunachukua matukio yote. Tuko hapa hata usijali.
Wengine hata hataki viti wale kule angalia. Sijui kama waona lakini.
Asante, tutachukua matukio yote. Robi. Oya jamaa. Sisi pamoja show au sio?
Oe, ngoja.
Ala mwisho
Oe. Kama uko mahali uko Mombasa ama uko wapi, tafadhali hakikisha unafika Talentos uje ushuhudie tamasha la kihistoria. Make sure unafika. Hizi stories zingine za mitandaoni achana nazo. Njoo ushuhudie tamasha la kikweli.
ndio jionee mwenyewe.
Make sure umefika hapa. Ukifika kwenye geti utapatana na watu wamevaa Zama Zao Festival.
Zoka kinyo?
Ukiangalia ushati yenyewe inakaaje.
Tumecheki sababu picha za nani?
Mbona hiyo hamjasema nyote?
Tuko sawa?
Gani?
Tumecheki tuko sawa.
Nguo za Zama Zao umeziona?
Tumeziona.
Tupeni basi tuvae pia sisi.
Hebu njoo wewe, njoo. Ngoja.
Analia.
Naomba mchukue. Hii ni sema kizuri nani?
Shefani huyu.
Ha?
Shefani.
Hebu geuka.
Zoka kinoma.
Zoka kinoma.
Mpaka wasanii tumewabrand na picha zao.
Zama Zao Festival.
Na shati na picha zao. Hebu muone.
Za 200 hizi lakini.
Ja angalia
Za 200 hizi lakini.
Hii quality ya 200 ni arishi hapa paka Mtongwe.
quality